Karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Mzozo mkubwa Mashariki ya Kati. Ujumbe wa Iran kwa Umoja wa Mataifa: nchi yoyote inayomuunga mkono mvamizi Israel itachukuliwa kuwa mshirika wa shabaha halali. Ujumbe wa Iran katika Umoja wa Mataifa unatahadharisha kila mtu anayeshirikiana na uvamizi wa Israel kwamba itakabiliana nayo kama mshirika wake. Ujumbe wa Iran katika Umoja wa Mataifa ulisema serikali ya Iran imeionya Marekani kwamba itajibu iwapo Israel itajibu shambulio la kombora la Iran wiki hii. Ujumbe huo ulionyesha katika taarifa kwamba Teheran na Washington zilibadilishana ujumbe baada ya shambulio hilo kwa kutumia ubalozi wa Uswizi huko Teheran kama mpatanishi. Aliendelea, jibu letu litaelekezwa kwa mchokozi pekee. Kuhusiana na nchi ambazo zinaweza kutoa msaada kwa uvamizi wa Israel katika uvamizi wowote dhidi ya Iran, ujumbe wa Iran katika Umoja wa Mataifa ulisema kwamba pia zitachukuliwa kuwa washirika na walengwa halali. Kauli ya ujumbe huo imekuja baada ya jibu la Iran kwa mauaji ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh katika mji mkuu Teheran na mauaji ya katibu mkuu wa Hezbollah Saidi Hassan Nasrallah na Jenerali Abbas, naibu kamanda wa operesheni za walinzi wa mapinduzi ya Iran kusini mwa nchi hiyo ya vitongoji vya Beiruti. Jibu la Iran lililenga kituo cha Nevatim ambacho kinajumuisha ndege za kivita za F-35, lakini pia kituo cha Hatzerim ambacho kinajumuisha ndege ya F-15, ndege ambayo ilitumiwa katika mauaji ya shahidi Saidi Hassan Nasrallah, kwa kuongeza kituo cha Tel Nof kilicho karibu na Tel Aviv na makombora ya Fatehi ya hypersonic kulingana na taarifa ya walinzi wa mapinduzi. Katika mvutano wake wa jana na ujumbe wa Hamas mjini Doha, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian alithibitisha kwamba kosa lolote litakalofanywa na kundi la Kizayuni litafuatiwa na jibu kali la Iran. Mengi zaidi nitazidi kuhabarisha hapa, kubwa zaidi, endelea kwa karibu nasi kwa habari mbalimbali.